Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Bado tunasonga mbele na The King Eternal Monarch. Tupo na episode ya 14, tunakaribia mwishoni. Episode ya 16 ndio final, basi bado mbili tu tuweze kumaliza mzigo mzima, au sio? Basi usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na episode ya 14 inaanzia ndani ya Jamhuri ya Korea. Sinjai akiwa hospitalini anaendelea na ukaguzi, ghafla anakutana na mshtuko. Na hii ni kwa sababu chumba hiki anakifahamu na anakikumbuka vizuri, lakini pia amejikuta yeye mwenyewe tena. Sasa huyu ndio Sinjai wa dunia hii ambaye tokea utotoni alikuwa anaumwa na alikuwa hawezi hajawahi kupona wala kuamka ndani ya ufalme wa Korea. Leo bibi analetewa picha ya mfalme ikiwa imekamilika rangi, lakini bibi hayupo hapa kabisa, amezama katika mawazo. Anajiuliza, anasema, mfalme umeenda mbali kiasi gani? Je, umerudi ile siku ya uasi? Wakati huo mfalme huku hali ni mbaya, yuko hoi chini na Luna na msechi. Mfalme anamshika mkono, anasema, kama unaitafuta firimbi unapoteza muda wako. Inatakiwa uchague moja mfalme, firimbi au uhai wako. Anayetaka kukuua ni Lilim, sio mimi. Mimi ninachotaka ni firimbi tu niondoke zangu. Wakati huo mlango unafunguliwa na anayeingia ni Kapteni Joe. Luna anawahi kujificha kwenye kona na kapteni anapoingia ndani na kumfuata mfalme, Luna anatumia nafasi hiyo kukimbia. Mfalme anamwambia Kapteni Joe kwamba mkimbize Luna amkamate, lakini kapteni anasema usalama wa mfalme ni wa muhimu zaidi. Basi anamwelekeza alikoiweka filimbi na anapoenda kuichukua anampa taarifa Taeuli ili aweze kupata msaada. Taeuli naye akiwa na pressure anaomba msaada kwa dokta anayemfahamu, maana mfalme hana kitambulisho, kwa hiyo hawezi kutibiwa kwenye hospitali yoyote, hivyo ni lazima atibiwe kimagendo. Wanampeleka ndani ya kliniki fulani hivi na dokta anaingia naye ili kumhudumia, akimwacha kapteni nje anasubiri. Kapteni Joe anapoiona damu ya mfalme inamtia sana hasira, maana hii ni ishara kwamba amefanya uzembe na kama ingechelewa kidogo tu basi mfalme angepoteza maisha. Huku Sinjai anabonyeza batani ya kumuita muuguzi, na muuguzi anapofika Sinjai anashangaa, maana huyu mama ni yule mama ambaye mume wake alikufa, alafu yeye akakimbia madeni ya mume wake akiacha simu ndogo ambayo ilimsaidia Taeuli kwenye uchunguzi. Aisee, kiukweli mnafanana. Huyu ni pacha wako au wewe unafanya nini hapa? Ah, unajua mume wangu kumbe alikuwa na rafiki yake mzuri ambaye nilikuwa simfahamu, ndiye aliyelipa madeni yetu yote na kunipa kazi hapa. Huyu rafiki mzuri lazima ni Lilim. Sasa namuuliza kuna ndugu yoyote ambaye amekuja kumtembelea huyu mgonjwa, lakini mama anasema kwamba hapana, ila maagizo aliyopewa ni kwamba mtu yoyote akija kumtembelea huyu mgonjwa aambiwe tu kuna namba itampigia, hivyo apokee. Wakati huo Taeuli akiwa mbio mbio ndio anafika hospitali na dokta pia ndio anatoka udini, anasema kwamba mfalme atakuwa sawa tu bila shida yoyote, na hii ni kwa sababu Eunsapu amemwaisha hospitali. Basi binti anamshukuru dokta maana akamsaidia sana kumfanyia hii issue kimagendo, lakini anapotaka kuingia udini Kapteni Joe anamzuia. Anasema huwezi kuingia kwa sababu aliyempa sumu mfalme anafanana na wewe, kwa hiyo mimi sina uhakika kama wewe ni yule au sio yule, yani mimi sijui yupi ni yupi. Sasa Kapteni Joe anaingia wodini na binti anamsubiri nje ya wodi. Anampigia simu Eunsapu, anamwambia awachukue wadogo zake pamoja na baba yake waende kuishi pamoja nyumbani kwake. Eunsapu anauliza kwa nini afanye hivyo, lakini kabla ya kujibiwa anaigundua sababu yeye mwenyewe. Anamuuliza kwa hiyo ndio imekuwa hivyo, na binti anajibu kwamba ndiyo, na anamtegemea Eunsapu aweze kuwalinda wote. Na Kapteni Joe anapotoka wodini anakuta binti tayari kaondoka, hayuko tena pale nje ya wodi. Upande wa pili kwa Lilim, amekuja polini mbio mbio kwenye mlango wake akiwa anajiuliza swali moja tu, kama Ligon alijiokoa mwenyewe basi aliwezaje kutumia mlango kurudi nyuma ya muda? Lakini akiwa hapa anasikia mlio wa firimbi kama ule aliousikia ile siku ya uasi, lakini mfalme naye anausikia huu mlio. Sasa mfalme anaamka na swali la kwanza analomuuliza kapteni ni kwamba je, Taeuli anafahamu kuhusu kilichotokea? Ndiyo, na alikuja kukuona. Vipi, haukuwa mkali kwake? Mfalme, unatakiwa kurudi jumba la kifalme, ukiwa huku nashindwa kukulinda. Basi mfalme anainuka anamwambia Kapteni Joe, utaniombea radhi kwa Taeuli kwa sababu unaondoka bila kumuaga, lakini nataka wewe ubaki hapa uweze kumlinda mpaka nitakaporudi. Mfalme, sikia Kapteni Joe, ile siku ya uasi ni mimi mwenyewe nilijiokoa, na siku yenyewe nahisi ni leo, maana nimesikia filimbi kama ile filimbi iliyolia siku ya uasi. Okay, mfalme amefika kwenye mlango wake, lakini na Lilim upande wa pili yeye pia yupo katika mlango wake, na wote wawili wanaingia ndani ya mlango. Sasa kumbuka milango ni tofauti, kwa hiyo hata njia ndani ya milango pia ni tofauti, na hivi ndivyo imekaa, mmoja yuko juu, mwingine yuko chini. Na wakiwa hapa kuna mlio wanaosikia, na huu mlio ni ishara kwamba vipande vya filimbi vimekaribiana, hivyo kila mmoja anagundua kwamba mwenzake yupo karibu yake. Sasa wote wanakimbia, kila mmoja anajaribu kuwahi kufika ng'ambo kabla mwenzake hajafika. Kwa nini wanafanya hivi? Nisikilize kwa makini.
Tunaambiwa na sauti ya mtoto mdogo kwamba endapo vipande viwili vya filimbi vikikutana au kukaribiana ndani ya mlango, basi mlango hubadilika na kufungua njia mpya ambayo njia hii humpeleka mtu katika wakati ambao anatamani kurudi akajiokoe. Natoa mfano mmoja ili tuelewane, au sio? Imagine ulishindwa kupata kazi kwa sababu tu ulichelewa kuamka asubuhi siku ya interview, na kazi hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ingebadilisha maisha yako milele. Sasa unaweza kutamani urudi nyuma ya muda mpaka ile siku, alafu ujiamshe mapema ili yule wewe wa zamani asirudie makosa yako. Maana kama akiwahi na kupata ile kazi, basi future itabadilika na wewe utakuwa na ile kazi. Sijui tunaelewana hapo? Mama anauliza, kwa hiyo baada ya kuvuka milango walitokea wapi? Na dogo anasema wote wawili walienda siku moja, ile siku ya uasi. Sasa mfalme alienda kwa sababu alitaka kuziokoa dunia zote mbili dhidi ya Lilim, lakini Lilim alienda kujisaidia yeye mwenyewe ili asifeli ule uasi wake. Na hii ni lisali moja kabla ya uasi kutendeka. Lilim anakutana na Lilim wa zamani. Lilim wa zamani anashangaa kwamba nini tena hiki? Wewe ni nani? Najua umekuwa ukipanga kufanya uasi dhidi ya mdogo wako, na mimi nimekuja kukuokoa. Yaani kiufupi nimekuja kujiokoa mpuuzi mimi wa zamani. Wewe ni nani na kwa nini tunafanana? Kwamba uelewi tu, mimi ni wewe kutoka mwaka 2020. Ah, umetoka 2020, lakini mbona hujazeeka? Maana 2020 nitakuwa na miaka 70. Naamini tayari unafahamu kwa nini sijazeeka. Maana hiyo ndo sababu umepanga kufanya uasi. Ina maana dunia nyingine ni kweli ipo. Sasa huyu Lili wa zamani ndio anashtuka kwamba ina maana ile story kuhusu filimbi ni ya ukweli. Anamwambia Lili wa zamani kwamba unatakiwa kwanza ukamuue Prince Ligon ndio uende kuchukua filimbi. Kama ukimuua leo basi future yake yote itafutika. Na ufanye hivyo kwa sababu Clown Prince Ligon ndiye atakayezuia mafanikio yako siku ya leo. Unamaanisha mtoto wa miaka 8 ndiyo anizuie mimi? Sikia wewe mpuuzi, mimi mwenyewe niliwaza kama wewe, mwisho wa siku nikapata filimbi nusu. Kwa hiyo fanya ninavyokuambia, muue Clown Prince kwanza, alafu ukachukue filimbi nzima ili na filimbi yangu pia ibadilike kuwa nzima. Hii ina maana wewe ulifeli, si ndio? Yaani wewe huna akili, au niseme mimi sina akili? Na kama kweli wewe ni mimi, basi upanga wangu utakuwa ndio huu. Anajichinja mwenyewe bana. Da. Huyu mwamba mimi simuelewi kwa kweli, yani simuelewi kabisa. Anaichomoa filimbi kwenye mwamvuli na anaishika mkononi, lakini hiki kipande kinayeyuka kwa sababu mmiliki wake ameshakufa. Mimi ndiye ninayefanya uasi, sio wewe. Kwa hiyo filimbi pia nitakuwa nayo mimi, sio wewe. Dogo anasema msaliti alishindwa kujiokoa mwenyewe na kujikuta amejifanya kuwa mtu mbaya zaidi. Unavyosimulia story ni kama vile nawe ulikuwepo unatazama. Kwani wewe ni nani? Mimi nawaonya watu dhidi ya hatari ili wamshinde adui, na pia nataka nikamilike tena niwe kama zamani. Story yako ni nzuri. Kwa nini kilimtokea mfalme? Mfalme yeye bado anaendelea mbele na safari yake, bado haijulikani kama ataweza kurudi salama. Kwa nilivyoelewa mimi ni kwamba huyu dogo ndio ile firimbi imejitengenezea mwili na mwili wenyewe ndio huu wa bwana mdogo. Sina uhakika lakini nahisi ni hivyo. Sasa tunarudishwa ile siku tuliyoianzia picha yetu, usiku wa uasi. Ligoni anaingia kujitetea nafsi yake na kila kitu kinaenda vile vile kama ilivyokuwa mara ya kwanza, au sio bana? Mishemishe, kukimbizana, yule bwana kujitoa kafara kwa ajili ya Lilim na vitu kama hivyo. Na mwishoni Lilim anatoroka. Na baada ya Lilim kutoroka, mfalme anasogea na kufumba macho ya baba yake, kisha anasogea kujiangalia yeye mwenyewe kama yuko sawa. Na hapa ndipo Ligoni mdogo anachukua kadi ya Taeul. Sasa anapotaka kuondoka anakutana na bibi. Hapa ni kabla bibi hajawa na mvi nyingi kichwani. Wewe ni nani? Na wewe pia ni mmoja wa wasaliti? Kumbe uliniona ile siku. Najua huwezi kuamini, lakini mimi ni mfalme wako. Unasema wewe ni mfalme, unataka kufa? Mtaalamu anashusha maski, anamwambia bibi kwamba sikujua kama unanidai deni kubwa kiasi hiki, lakini kama ulivyonishauri nafuata destiny yangu, kwa hiyo nakuomba sana usinizuie. Na hii ndio sababu bibi anafahamu vitu vingi sana, mpaka akawa anajiuliza kwamba mfalme ameenda mbali kiasi gani. Je, amerudi siku ya uasi? Sasa mfalme anaifuata damu na anapofika mlangoni anashangaa, anamkuta mtoto wa kwanza wa Prince Buyong. Huyu ndio mfalme alimgomea ile siku kubakia ndani ya ufalme wa Korea. Ni kama vile machali alimcheza mfalme. Huyu ni adui bana. Najua wewe sio mlinzi wa humu ndani. Wewe ni nani? Mfalme anasema, kumbe ni wewe ndio ulimfungulia Lilimu mlango akatoroka. Anamchapa chuma ya mguu huko, future akawe kilema huko. Ataamka kilema. Ndani ya Jamhuri ya Korea. Tauli anafika tena wodini lakini anakuta mfalme hayupo. Anampigia simu mfalme lakini anapokea Kapteni Joe na anampa taarifa kwamba mfalme ameondoka na amesema nikwambie kwamba anaomba sana radhi kuondoka bila kukuaga. Da, Tauli ndo anachoka kabisa yani, na hana la kufanya zaidi ya kulia tu mtoto wa watu. Mapenzi na upendo wa vijali, wewe ni askari, ni mjeshi, ni rais, ni nani, tunaumia wote the same.
Huku Sinjae kaja kuongea na baba yake gerezani, na leo ndo anapewa stori kamili kwamba Lilim alimfuata huyu mzee. Huyu mzee alikuwa anamiliki hospitali, ile hospitali waliokuwa wanaikagua, na Lilim alipomfuata alimwambia kwamba kama ukikubali kuniuzia hospitali basi nitamhudumia mwanao kwa gharama zote na nitakuletea mtoto mwingine ambaye anafanana na mwanao ili mke wako aendelee kuishi naye. Lakini ahadi kubwa aliyopewa ya mwisho ni kwamba atapelekwa dunia nyingine, lakini tokea afungwe gerezani Lilim hajawahi kuja hata mara moja kumtembelea. Mtaalamu anatoka hapo anakwenda kumwangalia mama yake. Maskini mama wa watu hajui chochote, hajui lolote, amekuwa mtu mzuri sasa, anachapa kazi kwa ajili ya mwanae, asijue kwamba sio mwanae wa kumzaa. Upande wa pili kwa mfalme, anatoka kwenye mlango anakuta watu wameganda. Sasa anapoangalia mwaka anashangaa bado ni mwaka 1994. Hii inamlazimu kurudi tena kwenye mlango na kutokea ufalme wa Korea, lakini nako pia anakuta ni mwaka 1994, yani ni siku tu ndo zimesogea mbele kidogo. Sasa anaamua tena kurudi Jamhuri ya Korea. Anachukua gazeti kwa mzee, lakini bado anakuta ni mwaka 1994. Sasa anakumbuka sheria ni kwamba mlango wa kuhama muda huwa unafunguka endapo filimbi ikiwa nzima au vipande viwili vya filimbi vikikaribiana ndani ya mlango kama ilivyotokea hapo nyuma, lakini kwa sasa kipande kimebaki kimoja, kwa hiyo hawezi tena kwenda future. Anatakiwa kusafiri miaka 26 ili kurudi mwaka 2020 ambayo ni sawa na miezi 4 ndani ya mlango. Kumbuka ndani ya mlango muda unaenda tofauti na nje ya mlango. Kwa hiyo akiwa huku nje ni miaka 26, lakini akiwa ndani ya mlango ni miezi 4. Sasa anaamua kupiga simu polisi kutoa taarifa kwamba familia ya kina Ligon ipo hatarini. Anafanya hivi ili kuzuia Lilim asiwaue tena familia ya kina Ligon ya Jamhuri ya Korea. Lakini wanapopokea simu maaskari wanadai kwamba familia hii imeuawa leo asubuhi. Hii ina maana mtaalam kachelewa. Anaamua kwenda nyumbani kwa kina Teuli na anakutana na Teuli akiwa mtoto. Aisee, kweli una miaka 5. Sasa anamwambia mtoto kwamba yeye katokea muda mwingine, yani future, lakini anaomba amsubirie maana anakuja, yupo njiani. Aha, nimeshajua wewe ni nani. Unajua mimi ni nani? Wewe ni mtekaji. Wakati huo kwa Teuli huku katika future, leo akiwa hapa anapigiwa simu na mfanyakazi mwenzake na anamwambia amekutana na audio ya ajabu kidogo. Hii audio ni ile simu ambayo mfalme alipiga kituo cha polisi ili kutoa taarifa kuhusu familia ambayo iko hatarini kuuawa. Sasa binti anashangaa, hii audio umeitoa wapi? Na huyu mwenzake anauliza, hii sauti si ya yule mkaka mwenye farasi? Hii inawezekanaje? Maana hii audio ni ya mwaka 1994 na haikuwepo, lakini ghafla nimeikuta kwenye system. Sasa wakiwa wanazungumza, ghafla kumbukumbu mpya zinaingia. Yaani iko hivi, chochote anachokifanya Ligon kule mwaka 1994 kinabadilisha future. Kwa hiyo hizi kumbukumbu hakuwa nazo Teuli, ila zinakuja kwa mara ya kwanza, ni mpya kabisa. Binti anajisemea mwaka 1994 ndio mwaka uasi ulifanyika, ina maana amerudi kule. Da, anagundua hili lakini hana cha kufanya, yuko powerless. Ni kusubiri tu ndio kitu ambacho anaweza kufanya. Okay, basi kesho yake ndani ya police station leo ana kazi ya kupitia video nyingi sana kutoka kwenye CCTV kamera zote zinazoizunguka hospitali. Lengo ni kumtafuta huyu jamaa pichani na wakimuona wamfuatilie anaishi wapi. Kazi kazi, wanakesha usiku mzima wanapitia hizi video na hatimaye asubuhi inapofika Afande Michael anafanikiwa kumuona wanayemtafuta. Hawa huku nao wamejaribu kuwasiliana na wenzao katika hospitali bila mafanikio, na hivyo wanaamua kuhamisha kambi. Huyu mama anawasha mshumaa kisha anafungulia gesi, hii ni kuficha ushahidi. Wakati huo hawa nao ndio wanakuja hapa hapa, wanapofika mlangoni wanagonga lakini hakuna majibu. Kwa bahati nzuri Teuli anashtuka na kuwasanua wengine kwamba kuna harufu ya gesi, kwa hiyo wakimbie. Yaani angechelewa kidogo tu ingekula kwao. Huku yule mjamzito alibadilishwa leo anamvizia mume wake, na anaposogea anamchapa chupa ya kichwa, anataka kutoroka. Lakini anapotoka nje tu anakutana na mfanyakazi wa Lilim. Sasa huyu dada anamwambia kwamba ameagizwa na mtu ambaye anaweza kumrudishia maisha yake ya zamani. Binti ya Amini anaambiwa maisha yake yote ya kitajiri yatarudi. Unajua mimi ni nani? Namaanisha unajua nilikuwa nani zamani? Anamwambia bosi wangu anataka kujua utafanya nini kwa ajili yake ili akusaidie kurudisha maisha yako. We, binti anasema nitafanya chochote kile dadangu. Yani wewe sema tu mimi nitafanya chochote kile. Unataka nifanye nini? Yani wewe sema mama. Yani mtu anakuletea ugonjwa alafu tena anakuletea na dawa, mtu huyo huyo ndio hii hapa. Ha. Upande wa pili kwa waziri mkuu anaongea na mama yake ambaye anasema, kwa sasa hivi nimejificha sehemu ambayo haina waandishi wa habari, kwa hiyo sijari. Vipi lakini unakula chakula kwa wakati? Waziri mkuu anamjibu kwamba amesimamishwa kazi kwa muda tu, sio moja kwa moja, kwa hiyo asijari. Lakini pia anamwambia mama yake kwamba kuanzia leo nikikuuliza umekula nini, useme nimekula wali, sawa? Na wewe kwa nini niseme wali, kuna nini?
Waziri mkuu anamsisitiza mama yake kwamba hii ni muhimu sana, kwa hiyo afanye kama anavyomwambia. Nadhani waziri mkuu anahofia kwamba mama yake anaweza kubadilishwa na Lilim, kwa hiyo hii itamsaidia kuweza kugundua kama mama yake amebadilishwa. Tunarudi tena mwaka 2016 na leo akiwa wanakula chakula huku anapiga stori mbili tatu, kuna namba ngeni inawapigia. Nari anakata na Eunsapu pia anaikata, lakini inapoita kwa Sinjae yeye anaamua kupokea. Sasa anapokea na kuuliza wewe ni nani? Anaambiwa Sinjae, naomba unisaidie kumpa simu Taeuli. Kumbe mtu mwenyewe yuko nje tu hapo. Taeuli anaambiwa kwamba anataka kuongea na wewe kwenye simu, lakini binti anaamua kumfuata face to face ili wazungumze, si yuko hapa hapa. Basi binti anaposogea anashangaa, anasema wewe tulionana nikiwa mtoto na miaka 5, mbona bado umevaa nguo zile zile na umri wako uko vile vile? Mfalme anasema nalipenda sana ile koti kwa sababu ulinipa zawadi wewe mwenyewe, na leo nimekuja kukuona, hii ni zawadi kwa ajili yako wewe. Binti anacheka, haelewi zawadi kivipi, lakini mfalme anasema nimefurahi kuwaona tena mko pamoja, watu ambao mtanisaidia kwa hali na mali. Sasa leo nimekuja ili nikupe kumbukumbu mpya, lakini tutaonana tena katikati ya mji wa Seoul. Mimi nitakuwa niko na farasi wangu aitwaye Maximus pamoja na koti lenye visikizo vingi sana. Kwa hiyo naomba safari hii unipokee vizuri. Kipande changu cha filimbi kinaishiwa nguvu, hivyo naomba niwahi nikaweke mambo mengine sawa. Sasa huyu Taeuli 2016 hapo katoka kapa, haelewi chochote. Lakini huyu Taeuli 2020 kumbukumbu hizi zinapomuingia basi anafarijika, ni kama vile anamuona mpenzi wake. Basi tunakuja ile siku ya mashindano ya kupiga ghasia. Kapteni Joe akiwa anatoa maelekezo ya ulinzi anashangaa mfalme huyu hapa. Na huku 2020 kumbukumbu mpya zinaingia kwa Kapteni Joe. Anasema mfalme, unafanya nini huko? Sasa huku zamani kapteni anamwambia mfalme aende kujiandaa, maana mashindano yanakaribia kuanza, maana yeye hajui kama huyu ni mfalme wake kutoka miaka ya baadaye, lakini mfalme wake wa sasa hivi yupo kwenye mashindano. Sasa mfalme anaomba apewe kadi ya kuingilia kwenye mashindano, na anapopewa anaiweka kwenye sweta, kisha analitega sweta hili kwenye kiti. Anamwambia Kapteni Joe asiliguse ile sweta. Mfalme anamwambia, nisikilize kwa makini na ukikumbuke nitakachokwambia. Nini kinaendelea? Kuna siku utaenda sehemu iitwayo Jamhuri ya Korea na baadaye nitakuacha peke yako. Sasa naomba umtafute mama yangu wa dunia ile, ni jambo la muhimu sana. Sasa mfalme anampa maelekezo Kapteni Joe wa huku akijua vyema kabisa yule Kapteni Joe 2020 anayapata haya maelekezo pia. Kwa hiyo anampa maagizo Kapteni Joe 2020 kupitia Kapteni Joe huyu wa zamani. Nimeeleweka vizuri hapo? Na baadaye kama unavyoona, Luna anachukua lile sweta akiwa anakimbizwa na wale jamaa wawili. Kwa hiyo sasa kumbe mfalme ndiye anayetega matukio yanayompeleka Ligon wa zamani kwenye njia sahihi. Upande wa pili, Naria anabishana na baba yake na Taeuli mpaka Luna anacheka. Hawa wanamshangaa, huyu leo vipi, mbona aongea alafu anachekacheka? Hawajui kwamba huyu sio Taeuli bali ni Luna. Sasa ghafla Luna anamuona Taeuli, kumbe anamfuatilia nyuma. Luna anamuita baba yake, baba Naria, yote hii ni kumkera tu Taeuli. Lakini ile kusimama ameachwa nyuma, kwa hiyo mbele kidogo anakutana na Taeuli. Sasa hii ni mara ya kwanza, kwa hiyo anapatwa na mshtuko kumuona mtu kama yeye. Luna anasema nilikwambia tukionana utakufa, lakini hujanisikiliza. Taeuli bado amezubaa na Luna anaitumia hii nafasi kumchoma kisu. Basi Luna anaondoka na silaha anaiacha pale chini, maana hata kama wakiipima wanafanana fingerprint, kwa hiyo itaonekana kama vile binti kajichoma kisu mwenyewe. Kwa hiyo anajivuta pembeni na kupiga simu ya kuomba msaada wa haraka, maana hali yake ni mbaya, anavuja damu. Lakini akiwa hapa inakuja kumbukumbu mpya ambayo hii ni tofauti na ile ya mwanzo. Safari hii binti anamfahamu mfalme japo kidogo, maana wameshakutana mara kadhaa. Lakini kwa mfalme huyu wa zamani ndio mara yake ya kwanza kukutana na Taeuli, anamfahamu kwa ile kadi tu alionayo. Hatimaye tumekutana, Lieutenant Jang Taeul. Huku Taeuli wa future anasema mkumbatie wewe, mkumbatie. Tumekutana kweli kama ulivyosema, na ni kweli uko na farasi na koti lako lina vifungo vingi. Hii ni ajabu, mbona kama unanifahamu? Tuachane nayo mengine, kama nisipofanya hivi nahisi nitajutia baadaye. Basi binti anamkumbatia mfalme, na huu ndio mwisho wa episode ya 14. Tunaelekea mwishoni, bado episode 2 tu. Kwa hiyo hapa tukutane tena katika ya 15, au sio? Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one. Kama bado unaangalia, umeona channel hii hapa hii, fanya basi kusubscribe au vipi? Ni bure kabisa yani.